Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari na burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Ungana nasi sambamba kwenye mitandao ya kijamii Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, huku pia ukibonyeza alama ya kengele ili kuungana na familia nzima. Usiku wa kuamkia jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa upande wa wapenda burudani. Ilikuwa ni Sol Fest ambayo hii iliandaliwa mahususi kabisa na Sauti Sol, ikiwa ni moja ya tamasha kubwa lilofanyika nchini Kenya, Nairobi. Na hili moja kati ya watu ambao walitakiwa kuperform ama kutumbuiza katika tamasha hilo, mmoja wao alikuwa ni Harmonize. Sasa kupitia tamasha hilo, ni tamasha ambalo kiukweli Harmonize alifanya show moja kubwa kabisa na Nairobi ilikubali kupita kawaida. Nilikuletea moja kati ya video zikionyesha mwamba alivyofanikiwa katika kiwango kikubwa kabisa kwenye show hiyo, watu walivyoshangilia na stuff kama hizo. Sasa nilikuletea pia namna, nilikueleza namna ambavyo watu walilalamika kwa Sauti Sol kuchelewa kutokea katika jukwaa, badala yake kuwaacha Harmonize, Nadia Mukami, Iyanii na wasanii wengine kufanya poa sana, wakati show ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya Sauti Sol. Sasa msanii ERICK Omondi ambaye wengi tunamfahamu kama ni comedian, na yeye anasema ni moja kati ya makomedian wakubwa watano Afrika, huwezi kumwacha, anazungumza hivyo. Yeye pia alitoa comment yake hapa kwa ujumla kwa wasanii wa Kenya, huku pia akimsifia Harmonize kwamba ni jamaa alijipanga, amejiorganize na pia anajua namna gani ya kujibrand. Pia vile vile ni miongoni mwa watu ambao wanathamini sana katika kujitangaza ili aweze kupata shows tofauti tofauti. Nitasoma kwa lugha aliyoitumia ya Kiingereza, then baadaye nitajitahidi kukufasilia kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Na nukuu alichokiandika ERICK Omondi kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiamini kabisa kwamba watu wengi walidhani show ni ya Harmonize kwa sababu Harmonize amewafunika. Ameanza kwa kusema, guys, please lend me 2 minutes of your time. Today I want to put things into perspective. These two artists both performed at the Sol Festival. One of them took his time to organize production, actually carried a cameraman from Tanzania, and has since posted three videos showcasing how awesome their performance was. Harmonize fans in Nigeria, Tanzania, South Africa, and the whole world know that he had a very successful show. He has a very successful show in Nairobi, Kenya. Actually, they don't even know it was a Sauti Sol event. They think it was a Harmonize concert with 15,000 people in attendance. Perception is everything. Nadia has one of the best shows of the night and only posted a photo of herself leaning at some random wall, akaweka alama ya kulia na kusikitika. So her fans keep thinking she has no shows or she no longer performs. So then her bookings go down. A perception showbiz reception, perception showbiz perception. Invest in your art, invest in your little and big comments, swipe left. Hapa alikuwa ameorodhesha picha ya Nadia Mukami ambayo alipiga akiwa ukutani na mabinti wawili ambao nadhani ni dancers wake au marafiki zake, lakini akaambatanisha na ya pili ambayo ni video ya Harmonize aliyoiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ikionyesha ni kwa kiasi gani show ya huko Nairobi, Kenya ilifana vizuri sana. Kwa mujibu wa maelezo ambayo ameandika hapa ERICK Omondi alianza kwa kuomba kwamba jamani, naombeni mniazime dakika 2 tu ya muda wenu. Leo nataka niweke vitu katika mtazamo, na vitu hivi nimeviweka kulingana na wasanii wawili ambao nimewaweka hapo juu. Wote walifanya onyesho katika Sol Fest. Hii mmoja alichukua muda wake kujiandaa, kuandaa Amesema production, okay, anasema aliandaa kamati yake ya uzalishaji, lakini vile vile alimbeba mpiga picha wake Kutoka Tanzania ambaye mpaka sasa ameposti video tatu ikionyesha namna gani onyesho la msanii Harmonize ilikuwa. Mashabiki na wafuasi wa Harmonize nchini Nigeria, Tanzania, Afrika ya Kusini na dunia kwa ujumla wanajua kwamba ni namna gani alikuwa na onyesho lililofanikiwa zaidi Nairobi, Kenya. Lakini vile vile hawawezi kujua na wala hawajui kabisa kama ilikuwa ni tamasha la Sauti Sol. Wao wanafikiri kwamba ilikuwa ni tamasha la Harmonize ambalo lilihusisha watu 15,000 ambao walihusisha. Mtazamo wangu ni kila kitu. Mtazamo ni kila kitu. Nadia alikuwa na onyesho zuri kabisa na bora usiku uliopita, lakini ameishia kuchapisha picha yake tu ambayo amekuwa ye mwenyewe na ukuta, amepiga katika ukuta na marafiki zake. Hivyo mashabiki zake wao wanafikiria kwamba hakuwa na onyesho kabisa au hafanyi maonyesho hivi karibuni. Lakini pia hiki kinasababisha uhitaji wake katika maonyesho mengine, yani bookings, vinaenda chini. Mtazamo, mtazamo, muonekano, mtazamo, kujitangaza. Wekeza katika taaluma yako ama wekeza katika sanaa yako, wekeza muda wako, lakini pia wekeza zile big moments zako ili uweze kufanikiwa zaidi. So hii ilikuwa ni mtizamo wa mchekeshaji ERICK OMOND ambaye ni maarufu kabisa nchini Kenya, ambaye yeye anazidi kulia na uwekezaji unaofanywa na wasanii wa nchini Kenya, ambao anasema wao wanajifunza kile wanachokifanya wasanii wa Tanzania, kila ambapo wakitoka ama wakifanya onyesho, basi husaidia ama hujitahidi zaidi kuhakikisha wafuasi wao wanajua ni kitu gani. Kwenye upande wa comments kuna mtu kama Dogo Janja aliweka pin akimaanisha nakubaliana na ERICK OMOND. Kuna huyu mwingine anasema Eric One Wash anasema cross talk. Mwingine akasema kwa mfano Nadia Mukami naye mwenyewe akachukua akasema sawa basi nitaposti na posti. ERICK OMOND akaja akamjibu tena akamwambia Nadia Mukami, please dear, I can offer to sponsor a cameraman for you for the next 10 shows, you'll see the result. Kwamba yeye anajitolea kumtafutia mpiga picha ambaye atahusika katika maonyesho yake 10 yanayofuata na ataona matokeo. Kuna huyu anasema Kenzo Matata, yeye anasema facts only, I agree perception. Sema nakubaliana na huo mtazamo wako. Mwingine anasema ni kweli, huyu anasema ni true, mwingine anasema ni true. So watu wengi sana wamemuunga mkono ERICK OMOND katika chapisho lake hili ama katika ujumbe wake huu. Ni tofauti na mara nyingi ambapo tumeshuhudia ERICK OMOND akipata zile tunasema negative comments, akipata majibu hasi kutoka kwa watu wanaomzunguka, hasa wasanii wenzie na wanaojihusisha na sanaa nchini Kenya, huku wakiamini ama wakihisi kabisa ni mpiga kelele na ni mtu ambaye anapenda attention. Lakini kwa upande wa Harmonize ni hongera kwake kwa sababu ni kitu ambacho amekuwa akikifanya muda mrefu, amejitahidi kuonyesha ni kitu gani amekifanya wapi, show ilikuwa wapi, hivyo wale fans wake wanakuwa updated na kufahamu ni kitu gani kinaendelea kwa msanii wao. Nini maoni yako? Acha comment na mimi nitajibu moja kwa moja. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Mimi naitwa David Mwakitalu, Instagram David Mwakitalu.